Ambayo ni msingi kabisa wa roho ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea tukitafuta utimilifu wa neema, ukamilifu wa neema. Mungu aiachilie neema katika ukamilifu wote. Na mara hii Bwana ameamua kuachilia to the fullest utendaji wake kwenye maisha yetu, ya kwamba hakuna kitu kitatushinda, hakuna jambo litasimama, hakuna jiwe litakalosimama mbele yetu kutuzuia, hakuna jambo lolote litakalobaki kuwa kizuizi kwetu, hakuna asili itakayoinuka kwetu kutuzuia kufikia hatima zetu, kwa sababu utendaji wa roho saba ni utendaji wa kiungu. The way Mungu alisema ya kwamba kuwe jua, akaliumba jua, ya kwamba kuwe na mwezi, ya kwamba na vyote akaviratibisha. Kwa neno lake akatamka kuwepo nchi kavu, kwa neno lake kutenganishwe kati ya nuru na giza. Hilo hilo neno, huo uwezo uliofanya neno lile kuwa halisi, ndio uwezo anaouachilia, kwa sababu yote yalitendeka katika utimilifu wa hizi roho saba. Mungu anakamilika katika utendaji wake kwa hizi roho saba, nazo ametangaza kuziachilia kwetu. Ni mlima gani utakaosalia? Ni jambo gani litakalosimama kwako? Mimi nataka nikutie moyo ya kwamba mara hii hautashindwa na neno lolote. Madam liko neno la Mungu juu ya hali yako, madam liko neno la Mungu kwenye jambo unalopitia, amini ya kwamba nguvu ya Mungu to the fullest itaachiliwa kukusaidia. Na tumeanza na roho ya kumcha Bwana. Tumeona umuhimu wake na jinsi inavyobeba mambo mengi kwenye maisha yetu. Tumeona jinsi ambavyo mengine yote, utaonekana kama mtu aliyevaa suti halafu yuko peku. Umevaa suti na tai, umechana nywele, umependeza, halafu huna viatu. Ndivyo inakuwa mtu ambaye anapungukiwa roho ya kumcha Bwana. Kila atakaye kutizama atakuona umepungukiwa. Kila jambo utakalolifanya litaonekana lina ulemavu, limepungua. Lakini roho ya kumcha Bwana inaachilia mengi, kwa sababu inakukaribisha na kukusogeza karibu na Mungu. Huyo huyo ndiye ataachilia hekima, huyo huyo ndiye ataachilia ufahamu, kwa sababu unamcha yeye. Bwana atusaidie, Bwana atuwezeshe. Na kwa sababu tumeipokea na kwa sababu tumeweka ukiri wetu na kutangaza kwenye ulimwengu wa roho, ninaamini kila mmoja amempokea roho wa kumcha Bwana. Ya kale amini yamepita, wewe ni kiumbe kipya katika kumcha Bwana. Usihukumiwe na mambo ya zamani, tembea katika upya wa uzima. Mungu akuwezeshe utembee kwenye hiyo hali mpya na ukiri mpya ya kwamba wewe ni miongoni mwao wale wamchao Bwana, wale ambao wanatafuta kuyatii mausia ya Mungu. Haleluya! Na Mungu atatusaidia. Na kesho, kwa sababu ni ibada, tutaanza pati nyingine ya roho hizi za kumcha Bwana na jinsi ambavyo tutakwenda. Na mwezi huu utaisha tukiwa zote tumezimaliza, tumezipokea katika ukamilifu wake, na tutatembea kwa ushindi kuanzia mwezi huu mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana atusaidie, Bwana atuwezeshe. Ziko ratiba nyingi zinaendelea. Baada ya ratiba hii